FKF iliandaliwa hapo jana jijini Nairobi, huku miamba wa soka nchini Gor Mahia wakipangwa kuchuana na timu ya KSG Ogopa katika raundi ya 64 ya dimba hili. Mashindano haya ambayo yanalenga kukuza talanta za vijana kote nchini yatashuhudia mabingwa watetezi Kenya Police wakimenyana na timu ya Superior Hotels, huku FC Leopards wakichuana na Dero FC. Mabingwa wa kombe la Sakaja Githurai All Stars watasafiri kuelekea Nanyuki ili kupimana nguvu na timu ya Maroon Stars United FC. Michuano ya kwanza ya dimba hili itaandaliwa wikendi hii, huku raundi ifuatayo ikitarajiwa kuandaliwa mwezi wa Machi.
Exciting things about this competition over the years, it has managed to sort of encourage teams from the grassroots level. I think when I was campaigning for this particular position, I promised Kenyans that we will be going back to the grassroots. It's very, very critical for this federation to focus on laying the right foundation right at the grassroots level. So
I was surprised when I was told it will be 64 clubs across Kenya. It means the cup will gather all Kenya to put in the, because you know the football is sport which they put people and sportsmen in one place. So I will be very happy to witness this cup.
Na bila shaka mtazamaji, baada ya taarifa hizo za